Zangu, kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 9B cha Sheria ya Huduma za Habari namba 12 ya mwaka 2016, nimeamua kusitisha leseni ya uchapishaji na usambazaji wa gazeti la Raia Mwema kwa muda wa siku 30 kuanzia kesho tarehe 6 Septemba mwaka 2021. Uamuzi wa kusitisha leseni ya gazeti la Raia Mwema unatokana na mwenendo na mtindo wa uandishi wa habari na makala ambao kwa kiasi kikubwa unakiuka misingi na maadili ya taaluma ya uandishi wa habari kwa kufanya upotoshaji wa mara kwa mara wa taarifa na uchochezi wa bayana. Kwa kufanya hivi, gazeti hili limekiuka masharti ya leseni liliyopewa, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa linahatarisha usalama wa nchi na kuleta taharuki miongoni mwa jamii na vile vile linawafanya wananchi waichukie serikali na viongozi wake. Sasa tumechukua hatua hii ikiwa ni baada ya hatua mbalimbali za kuwaonya na kuwakataza wasifanye uvunjaji wa sheria. Tumeshawaandikia barua, tumekutana nao, tumezungumza nao, tumewapigia simu kuwakumbusha sheria, lakini pia misingi na maadili na weledi wa taaluma ya uandishi wa habari. Lakini wenzetu hawa Raia Mwema wameendelea kuvunja taratibu hizo na misingi hiyo kwa makusudi. Kuna mifano michache ambayo gazeti hili limefanya ukiukwaji, lakini kabla ya kutoa mifano hiyo, ningependa kueleza kwamba gazeti la Raia Mwema leo tunachukua hatua ya kulinyang'anya leseni na kusitisha uchapishaji wake kwa mara ya pili. Lilifanya makosa kama haya mwaka 2017, tukachukua hatua ya kulifungia kwa miezi mitatu, na hii leo limerejea tena makosa licha ya mara kwa mara kukutana na wahusika, kuwaonya, kuwaandikia barua, kuwapigia simu, lakini bado makosa haya yamekuwa yakijitokeza, na tumeona sasa ni wakati mwafaka wa sheria kuchukua mkondo wake. Sasa naomba nitoe mifano michache ya uvunjaji wa sheria katika gazeti lao toleo namba 844 la tarehe 21 Agosti mwaka 2021. Gazeti hili lilichapisha habari iliyokuwa na kichwa cha habari kisemacho maumivu mapya 17. Katika habari hii gazeti limekwenda kinyume cha sheria namba 52(1) A, C, D na E pamoja na 54(1) vya sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016, ambapo limechapisha habari hizi zinazoleta taharuki miongoni mwa jamii na wananchi kwa kuonesha kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawaletea maumivu wananchi kwa kuwawekea tozo 17 za kazi mbalimbali za wasanii. Na ningependa kuonesha gazeti hilo lililochapisha habari hii ni hili hapa, na tuliwaandikia barua tukiwaonya juu ya mwenendo huu, lakini wenzetu hawa wameendelea kuvunja taratibu. Walijieleza wakatoa maelezo ambayo hayakidhi, hayatoshelezi na wala hayaridhishi juu ya makosa ambayo waliyafanya kwenye gazeti hili. Kana kwamba hiyo haitoshi, gazeti la Raia Mwema toleo namba 853 hili hapa katika ukurasa wake wa kwanza, na habari hii ikiwa imeendelea katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4, lilichapisha habari inayosema Hamza wa CCM hatari. Sasa katika habari hii, kwanza kwa kuonesha dhahiri kwamba weledi ulikosekana, lakini kukiwa na udanganyifu mkubwa, gazeti kwenye ukurasa wake wa kwanza kabisa pale juu limeandikwa tarehe ambayo si sahihi. Limeandikwa kuwa ni gazeti lililotolewa tarehe 3 Agosti mwaka 2021, lakini gazeti hili lilikuwa limetolewa tarehe 3 Septemba 2021. Lakini katika misingi hiyo hiyo ya ukosefu wa weledi katika uandishi wa habari, gazeti hili kwenye habari yake linachanganya changanya kuwa nukuu, mara linamnukuu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai yani DCI Manumba, mara linamnukuu DCI Wambura. Hayo ni makosa ya kiweledi. Lakini zaidi ya hapo, gazeti hili lilitaka kuaminisha umma kuwa Hamza ni mwanachama wa CCM au ni kiongozi wa CCM, na tulilitaka gazeti hili lituthibitishie kama Hamza ni mwanachama, manake unaleta kadi, au ni kiongozi, manake unatuletea uthibitisho wa uongozi. Lakini haya yote gazeti hili halikuyaleta, na badala yake likawa linatoa picha tu za huyo mtu linayedai ni Hamza akiwa amevaa nguo za CCM bila uthibitisho wa kwamba yeye ni Hamza wa CCM kama ambavyo limedai. Sasa pamoja na hayo yote, tumebaini kwamba kwa kufanya hivyo linaleta chuki miongoni mwa wanachama wa CCM na makundi mengine ndani ya jamii, hasa ikizingatiwa kwamba CCM ni chama tawala, ni chama kinachoongoza serikali, na likijua kwamba kwa kuandika habari hiyo lilikuwa likivunja kifungu cha sheria namba 50(1) B, D na E na kifungu namba 52(1) E cha sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016.
Halikadhalika katika gazeti hilo hilo namba 853 katika ukurasa wake wa kwanza na kuendelea katika ukurasa wa tatu liliandika habari nyingine likidai DC Kizimbani akidaiwa milioni 100. Habari hii hapa linamueleza DC kana kwamba mkuu wa wilaya wa sasa linadai anadaiwa milioni 100 yupo madarakani. Lakini huu ni ukosefu wa weledi. DC linayemtaja hapa ama mkuu wa wilaya linayemtaja hapa ni mkuu wa wilaya mstaafu. Kwa hivyo hii nayo pia ilikuwa ni habari iliyoandikwa makusudi kwa lengo la kuleta taharuki, kufanya wananchi waichukie serikali, wakati huyu ni mkuu wa wilaya ambaye tayari alishakuwa amestaafu. Ofisi ya mkurugenzi wa idara ya habari inaamini kuwa adhabu hii itawapa nafasi kuboresha masuala yanayohusu weledi wa uandishi wa habari na utekelezaji wa masuala yote yanayohusu uzingatiaji wa sheria, kanuni na maadili ya taaluma ya uandishi wa habari. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 10(1) cha sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016, ikiwa wahusika hawataridhika na uamuzi wa mkurugenzi wa idara ya huduma za habari, wanayo nafasi ya kukata rufaa kwa waziri mwenye dhamana ya habari ndani ya siku 30 tangu siku ya uamuzi huu. Lakini ningependa kuwasisitiza waandishi wa habari wenzangu na wamiliki wa vyombo vya habari, tuhakikishe kazi zetu zinazingatia sheria, tuzingatie weledi. Niliwaahidi kabla kwamba mimi sitaki kuja kufungia vyombo ama kunyang'anya leseni za vyombo. Nataka majukumu yangu yajikite katika kuimarisha, kuboresha na kukuza taaluma yetu na kazi yetu hii ya uandishi wa habari pamoja na kuinua vyombo vya habari vyenyewe. Sasa mienendo hii ya kuvunja sheria, kuleta taharuki haitakubalika, na ikifika hapo nitakuwa sina namna nyingine zaidi ya kuchukua hatua za kisheria. Asanteni sana.